Hali ya taharuki imetanda kwenye maeneo ya Chesegon na Cheptulel kwenye mpaka wa kaunti za Pokot Magharibi na Elgeyo Marakwet baada ya askari wa akiba kuuawa kufuatia mashambulizi mapya baada ya miezi 8 ya utulivu kwenye eneo hilo lenye utata la bonde la Kerio, huku mpango wa wakazi kurejea kwenye makazi yao ukiathirika. Askari huyo alipigwa risasi na majangili wanaoshukiwa kutoka kaunti jirani ya Elgeyo Marakwet kwenye soko la Arpolo majira ya saa 2 usiku.
Tunaomba serikali kupitia county commissioner na national government waweke KPR kwa ile mashule imefunguliwa kama Cheptulel Boys waweke kama 10 ili isaidie hawa uchunge hawa, kwa sababu usalama yao ndio mbaya. Iko wako hawa wanafunzi wako hatarini.
Disarmament ilifanyika hapa mnamo mwaka wa 80 na 98 na funduki zote zilichukuliwa katika eneo hili. Hakuna funduki ambayo ilibaki. Wakati tunasema amani, tunaimba amani tu ambayo hakuna watu na serikali hawachukulii ile maanani kwamba kuchukua funduki ya raia ambao wako nazo.
Mimi najua tu Kenya inachangia hii maneno yote ni maneno ya bunduki. Bunduki imejaa mikono ya raia. Hata wenye walikuja kufanya walifu wenye walitoka Baringo huko, wenye walikuja kuanzisha hii maneno last week, ndio hii maneno ikatokezea. Hawangeweza kukuja kama hawangekuwa na bunduki.